Ole wewe ambaye umekaa mbele ya runinga yako alasiri, inamaanisha majira ya muda huu saa 9 mpaka saa 10:30, muda ambao kipindi utakuwa unakwisha na kuamua sasa uwe nasi. Ewani ni MezaHuru. MezaHuru ndio kipindi ambacho tunacho sasa, kinakupa fursa wewe kuweza kujua, kujifunza mambo mengi yanayohusu jamii, lakini pia kuleta mabadiliko chanya. Siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, kama hakuna sikukuu, basi tunakuwa mubashara kuanzia saa 9 mpaka saa 10:30 jioni. ITV Mikocheni jijini Dar es Salaam, Super Brand, kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki. Tumeshatumia siku 176 toka mwaka huu uanze. Kama hujui mtazamaji, naomba nikukumbushe tu, na tumebakiza siku 189 ili tuweze kumaliza mwaka na kuingia mwaka mwingine 2021. Tarehe 24 mwezi wa 6 2020 ndio siku hii ya leo. MezaHuru leo ina mada inayozungumzia haki za mtuhumiwa. Haki za mtuhumiwa. Yamkini yawezekana umeshakumbana na adha mbalimbali unapokamatwa ama unapotuhumiwa, lakini unapofika pia kwenye vituo vya polisi ama popote pale ambapo unakuwa umekamatwa ama umeshikiliwa, yamkini yawezekana haujui haki zako za msingi ni nini. Naamini kabisa mpaka mwisho wa kipindi hiki leo utakuwa unafahamu at least tunasema kwa kiasi kiwango kikubwa ambacho kitakuweka huru. Lengo, nia, madhumuni ni kujenga ufahamu na uelewa kuhusiana na masuala ya sheria, lakini kuwa na urafiki na undugu wa karibu kabisa na vyombo husika, nikimaanisha jeshi la polisi na mamlaka nyingine ambazo zinaweza kutudhibiti kuhakikisha kwamba tunakwenda haki bin haki. Naitwa Sande Temba kwenye MezaHuru leo siko peke yangu, ninao wageni ambao tumewalika studio na naamini kabisa watatii kiu yako. Tunaye Kamanda James S Mapunda, yeye ni mrakibu msaidizi wa polisi ofisi ya RPC Kinondoni. Mapunda James, karibu sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana kukuona pia hapa. Naamini watazamaji wetu ambao wanatufuatilia pia watapata yale mambo ambayo yako upande wenu. Lakini pia tunaye mwanasheria, huyu ni mchungaji Gabriel Masinga, ni wakili kutoka VAM Advocates. Wakili huyo tunasema nguli kabisa. Na leo swali moja hapo ambapo nitamuuliza wakili, huwa tunapenda kusikia wakili msomi. Maana yake sijui ni nini. Labda naye kama ni wakili msomi tutajua pia.
Asante sana.
Tunawakaribisha sana kwenye MezaHuru.
Asante sana.
Basi tunaamini pia tumezingatia sheria za usalama wetu hususan katika swala la kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona.
Ndio.
Getini pale mlikutana kidogo.
Sanitizer.
Ulivyoingia huku watu waka mambo yakawa safi kabisa.
Wakati mambo yakawa safi.
Naam, labda yako salama kabisa.
Na mimi tuko salama kabisa.
Na distance zipo hapa. Labda nianze na ndugu yangu hapa mchungaji Gabriel Masinga. Tuko mubashara, yani sasa hivi moja kwa moja kwenye YouTube ITV Tanzania, Facebook ITV Tanzania, lakini tuko mubashara pia kwenye television zetu, tunaonekana dunia nzima kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Haki na uwajibu kwanza, kabla tujakwenda kujua haki za mtuhumiwa. Haki ni nini, wajibu ni nini, alafu twende huko mbele zaidi.
Ya, asante sana mtangazaji wa ITV, na kwa faida tu ya watazamaji wetu wa ITV, tunapozungumzia haki, neno haki na wajibu ni pande mbili za shilingi moja. Haki ni mambo ambayo mtu anapaswa kutendewa, mambo ambayo mtu anapaswa ayapate, riwadi, kitu ambacho mtu anastahili awe nacho kwa sababu tu ni mtu fulani. Kwa mfano, tunapozungumzia kwamba haki ya msingi ya binadamu ni haki ya kuishi, kwamba binadamu yeyote awe ni mlemavu, awe na jicho moja, awe na mguu mmoja, awe na ulemavu wa aina yoyote, lakini so long ni binadamu, ana haki ya kuishi, kwamba anastahili. Kwa hiyo tunapozungumzia neno haki, ni kitu ambacho mtu anastahili kuwa nacho. Wajibu sasa, duties, Kiingereza tunasema duty. Wajibu ni mambo ambayo mtu anapaswa kuyatenda. Kwa mfano, wajibu wa raia wa Tanzania ni kulinda mali za umma, miundombinu ya TANESCO, miundombinu ya nani ya maji kwa Dar es Salaam, DAWASCO, miundombinu ya umma, mali za umma. Ni wajibu wa kila raia Mtanzania kuwa na wajibu huo, duty ya raia. Lakini duty nyingine, wajibu mwingine wa raia ni kutii sheria na mamlaka zilizopo. Huo ni wajibu.
Kwa hiyo ili uweze kupata haki ni lazima utekeleze wajibu wako, na bila kutekeleza wajibu wako huwezi ukapata haki yako. Ndio maana nimesema kwamba haki na wajibu ni pande mbili za shilingi moja. Hauwezi ukasema kwamba mimi nataka shilingi hii lakini nataka tu kwenye kichwa cha Mwalimu Nyerere basi, huku kwenye mwenge staki. Hapana, shilingi na pande mbili, mwenge na sura ya Mwalimu Nyerere. Kwa lazima ukubali kwamba ukitaka shilingi, ukitaka sheria ambayo ni haki na wajibu, lazima ujue kwamba haki zako ni hizi, lakini wajibu wako ni huu.
Okay. Asante kwa ufafanuzi mzuri. Labda tutazamia baadaye huko mbele, lakini pia tutakuja kwa upande wa kisheria mtuhumiwa ni nani.
Ndio.
Labda nije kwa James Mapunda, mrakibu msaidizi wa polisi ofisi ya RPC Kinondoni. Hebu tuambie mtuhumiwa, tunataka tuweke hivi vitu viende sambamba sasa. Mtuhumiwa ni mtu aina gani ama amefanya kosa gani? Alafu unaweza kutuambia pia aina za makosa ambapo tunasema hili kosa hili huyu ni mtuhumiwa, kosa hili labda kosa la jinai, hili sio kosa gani? Unaweza kutuweka sawa hapo.
Kwa muktadha wa sheria zetu, mtuhumiwa ni mtu yeyote yule ambaye amevunja sheria ya nchi. Mtu yeyote aliyekiuka sheria ya nchi, huyo ni mtuhumiwa. Mtu yeyote ambaye anaingilia uhuru wa mtu ambao unalindwa kisheria, huyo ni mtuhumiwa. Mtu yeyote ambaye anakiuka haki ya mtu, anavunja haki ya mtu ambaye inalindwa kisheria, huyo ni mtuhumiwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaenda kinyume cha sheria ya nchi, huyo ni mtuhumiwa.
Tunamtuhumu huyo.
Anatuhumiwa kwamba amevunja sheria ya nchi, amekiuka misingi ya maisha ya utu, ubinadamu na ustaarabu, huyo anakuwa mtuhumiwa.
Sasa okay, yawezekana kuvunja sheria manake ametenda kosa. Hebu tutofautishe sasa haya makosa kwa upande wenu kwamba labda tunasema huyu tunamtuhumu ana kosa la jinai, huyu ana kosa sio la aina gani makosa, ili hata watazamaji wetu wanavyotazama mwisho wa siku mtu aseme naam, mimi nilifanyiwa hiki, kumbe sikustahili kuhukumiwa hivi ama sikustahili kuhukumiwa hivi. Haina makosa labda kwenu yakoje?
Kuna makosa ya aina mbalimbali kulingana na sheria zilizopo, kwa sababu sheria iliyopo ndio inayoamua aina ya kosa lililofanyika.
Ndio.
Kwa hiyo kuna makosa ambayo yana sura ya kijinai na kuna makosa ambayo yana sura ya madai. Mimi kama chombo cha dola, shauku yangu kubwa ni kuzungumzia makosa ambayo yana sura ya kijinai. Kwa mfano, kubaka, hilo ni kosa la jinai. Kuiba ni kosa la jinai kwa sababu kuna sheria inasema usibake, kuna sheria inasema usiibe. Kwa mtu yeyote anaenda kinyume na matakwa na maelekezo ya sheria, ametenda kosa la jinai. Kwa kuna makosa mengi, makosa ya hujumu uchumi, makosa ya ujangili, makosa ya usalama barabarani, makosa yapo chungu nzima.
Na makosa labda mfano ya kutusiana. Siku hizi kuna makosa ya kimitandao pia. Haya yanakuwa kwenye kundi gani? Yaani mtu labda kamtumia message mwenzake kamtusi, ama lugha zile za mahudhi tunasema. Hii tunaweka kwenye kosa la namna gani? Na je, mtu anaingia kwenye fungu la mtuhumiwa? Hii ikoje?
Mtu yeyote ambaye amekiuka sheria nchini ni mtuhumiwa. Sasa katika kategoria ya makosa ya jinai kwa upande wa jeshi la polisi kuna makosa ya kukiuka maadili ya umma, mfano ni kama nimekutukana, nimekupiga, unakiuka maadili ya umma. Lakini pia kuna makosa ambayo yanatolewa na sheria mitandao, kwamba ukatumia ujuzi wako, maarifa yako ya kutumia mtandao, ukatweza, ukabeza, ukadhalilisha utu wa mtu, hilo pia ni kosa la jinai. Ndio.
Sawa sawa. Turudi upande wa sheria sasa. Mtuhumiwa kwenu kwenye sheria mnaitafsiri vipi?
Mtuhumiwa ni mtu ambaye anadhaniwa ya kwamba amevunja sheria. Hatuna uhakika, lakini kuna dalili ya kwamba katenda. Huyo ni mtuhumiwa. Ni mtu ambaye tunadhani ya kwamba ametenda kosa la jinai. Huyo ni mtuhumiwa. Kwa hiyo mtuhumiwa kwenye makosa ya jinai ni yule ambaye ametenda kinyume na sheria za makosa ya jinai Tanzania. Sheria za makosa ya jinai Tanzania ni kama vile kanuni ya adhabu, the Penal Code ya Tanzania, sura ya 16 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na sheria zingine kama sheria ya utakataji wa fedha, Money Laundering Act, sheria ya utakataji wa fedha, sheria ya uhujumu uchumi, sheria mbalimbali zote za jinai hizi. Sasa huyu hana haki. Ndio mhimili pekee unaotambua determine haki za watu, kutafsiri sheria na kutoa haki za watu. Kwa hiyo ukituhumiwa si mkosaji. Bado tunadhani. Ndio maana nimetumia neno kudhani, kwamba tunadhani mtangazaji wa MezaHuru leo amemwaga haya maji, lakini ili tuseme kwamba ni kweli ni yeye kamwaga, Sasa ndo hapo wakati mwingine sisi watu wa kiroho wanasema kwamba labda pepo lilimvaa. Lazima twende kwenye utaratibu tujue, je, alikuwa amelewa? Alikuwa na kitu gani mpaka akatenda hilo kosa? Ni mahakama ndio itakayo determine mchakato huo. Lakini sisi hapa ukimwaga maji haya sasa hivi unasema mtangazaji ni mtuhumiwa, itathibitika kama ni kweli umemwaga wewe kwa akili zako. Lazima tuthibitishe mambo mawili. Mahakama inathibitisha mambo mawili. Tendo limetokea, actus reus kwa kitaalamu, limetokea, tendo limetokea, maji yamemwagika kimakusudi. Lakini cha pili, mens rea, the state of mind, yani je, nia yake ilikuwepo kweli ya kumwaga? Watachunguza madaktari, wanasema wakati anamwaga maji mezani alikuwa amelewa, alikunywa kama nani, wewe watu wanakunywa konyagi 5. Basi huyo ilikuwa sio akili yake na haikuwa nia yake. Kwa mahakama ikishachunguza hiyo vitu viwili vyote, mens rea na actus reus, kwamba the state of the mind, nia yake, madhumuni yake yalikuwa ni ya nini, na je tendo lilitokea kweli? Mahakama itaita ushahidi, itaita vitu mbalimbali, na mwisho wa siku itasema ni kweli aliyemwaga maji mezani alifanya makusudi au hakufanya makusudi. Kama alifanya makusudi, anasema ni mkosaji, kinyume na kifungu namba 111 cha mwaka 2020 cha sheria za ITV Tanzania.
Okay. Na mtazamaji wa ITV ni MezaHuru, na nakusihi kabisa usifaidi peke yako kile ambacho tunakijadili hapa mezani. Mpe taarifa mwenzako ama ndugu yako. Tuna makundi mengi ya WhatsApp haya, tuyatumie vizuri kwa sababu yanayozungumzwa hapa na hisi kabisa yanapenya kwenye mifupa, kwenye chumba cha nne cha mioyo yetu, ili tuweze kuleta mabadiliko chanya. Ukija kukamatwa basi ujue kwamba nakamatwa kwa sababu gani, lakini pia kama ni mtuhumiwa basi ujue kwamba unatumiwa kwa kosa gani. Labda nije kwa ndugu yangu James Mapunda, ASP tunasema kutoka pale ofisi ya RPC Kinondoni. Hebu tuambie sasa hatua za kwenda kumfuata mtuhumiwa. Maana jeshi la polisi inawezekana linatuhumiwa sana kwamba alitendi yake linapokwenda kumfuata mtuhumiwa, labda mtu amekuja kushtaki. Let's say kwamba mimi nimekuja pale Kinondoni Oysterbay kituoni kwenu pale, nasema bwana nimetukanwa 1 2 3 4. Lakini hapo hapo mnasema okay, labda lipia usafiri twende, mnaenda mnamkamata mtu. Hii hatua zikoje? Ni hatua za taarifa kwa mtu ambaye ni mtuhumiwa wa kesi za kawaida, sio hizo za jinai hizo kubwa kubwa, mpaka kwenda kumkamata. Hatua zikoje hapa ili mtu hata akifuatwa kesho na kesho kutwa ajue?
Nashukuru. Kuna hatua kadhaa za kumkamata mtuhumiwa. Hatua ya awali, kosa limeripotiwa kituo cha polisi kwamba Bwana James ametenda kosa la wizi. Mtu wa taarifa ataandikwa maelezo na kesi itafunguliwa, jalada litafunguliwa.
Jalada yani pale.
Baada ya hapo, mkuu wa kituo atatuma askari kwenda kumkamata huyo mtuhumiwa. Sasa utaratibu wa kukamata ukoje? Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa jinai, section 11 inasema kwamba kabla mtuhumiwa hajakamatwa, wewe afisa wa polisi lazima kwanza umjulishe nipo, namgusa bega kwa staha. Baada hapo huyo afisa polisi anajitambulisha, mimi naitwa James Mapunda, ni mrakibu msaidizi wa polisi toka kituo cha polisi Kinondoni Oysterbay.
Oysterbay au Kinondoni, Kinondoni,
Na ikipendeza sana utatoa kitambulisho, utamuonesha kitabu changu ni hiki, akitizame. Baada hapo utamwambia kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi halali wa polisi. Utamchukua na kufikisha kituo cha polisi. Na endapo mtuhumiwa atatoa nguvu kinzani ya kukamatwa, sheria inaniruhusu kutumia nguvu ya kadiri kuhakikisha kwamba namdhibiti na kufikisha kituo cha polisi. Akishafikishwa kituo cha polisi atapekuliwa na mali zake zote zitaandikwa kwenye karatasi inayohusika, hataingia mahabusu. Kama kuna lazima kuingia mahabusu, sababu si kila mtuhumiwa anaingia mahabusu.
bila kusikiliza maelezo yake. Okay.
Sababu sheria inasema kwamba mtuhumiwa akishakamatwa ndani ya kipindi cha saa 4 andikwe maelezo yake.
Ndani ya kipindi cha saa 4 toka akamatwe.
Cha saa 4 tangu akamatwa kufikishwa kituo cha polisi andikwe maelezo yake. Sasa yawezekana wakati unafanya mahojiano naye ukaona kwamba kwa maelezo yake na taarifa zilizofika, huyu mtu, mimi afisa polisi nina kila sababu ya kuamini kwamba hajatenda hili kosa. Kwa hiyo mkuu wa kituo au afisa mwingine wa polisi anza akamdhamini Mtuhumiwa mwenyewe akajidhamini akaenda, au kaja mtu mwingine akamdhamini akaenda nyumbani kwa masharti ambayo atakuwa amepewa na afisa wa polisi. Na endapo itaonekana kwamba kosa lake linahitaji uchunguzi zaidi, kwamba mtuhumiwa huyu ameiba mali, amevunja na kuiba, na amekiri kwamba ni kweli nimeshiriki, lakini mali nyingine nimezihifadhi mahala fulani, kwa hiyo hawezi akapata dhamana mpaka hapo upelelezi ukamilike, twende eneo la tukio zilipofichwa mali, tuchukue zile mali tuzipeleke, sababu zile mali zinakuwa ni kielelezo sasa ambazo zitatumika kutoa ushahidi mahakamani. Na endapo ndani ya yale masaa 4 mimi afisa polisi na kwamba bado nahitaji muda wa zaidi wa kumfanya mahojiano, sheria inaniruhusu, nitamjulisha mtuhumiwa kwamba nitaongeza masaa 4 zaidi, saa 4 zaidi, hakuna masaa, nitaongeza saa 4 zaidi ili nikamilishe uchunguzi wangu. Jukumu langu ni kumjulisha, na endapo nitaona ule muda wa saa 8 haukutosha, haukukidhi kutimiza kazi yangu ya uchunguzi au upelelezi, itabidi niombe kibali cha mahakama katika eneo ambalo nipo. Kwa mahakama itanipa kibali cha kuweza kuongeza muda na kutana uchunguzi. Kwa jambo la msingi, zile haki za msingi zote za mtuhumiwa lazima zizingatiwe wakati wa kumkamata.
Okay.
Ndio.
Na labda ile mtu anakuja, mfano kosa la kawaida tu la kanitukana, sio kafanya nini, anakuja labda kwenye eneo lako la kazi, afu tena unamwambia bwana, kutokana na hali iliyokuwepo sasa hivi mimi naona nitakuja kesho sana. Yani mtuhumiwa anasema mimi nitakuja kesho saa 4 asubuhi. Je, afisa wa polisi hawezi kuangalia tu kwamba kweli kwa uaminifu na huyu mtu anaweza kuja saa 4 akaondoka akamwacha akaja saa 4, au hata mkampigia simu kwamba bwana unahitajika kesho akaja?
Sasa hiyo pia inategemea na muktadha wa hilo tukio jinsi ambalo limewasilishwa. Kama mtuhumiwa atasema kwamba siwezi kuja sasa hivi, na anasema maneno mbele ya afisa wa polisi anataka kumkamata, atakuwa ametenda kosa la kukiuka, kutokutii amri halali ya polisi. Na kutokutii amri halali ya polisi ni kosa la jinai. Kwa hiyo mtu kama huyo, mtuhumiwa kama huyo anapaswa kuwa muungwana, atie wito, afike kituoni. Akishafika kituoni, mkuu wa kituo atamsikiliza, atatoa maelekezo kwa uzito wa kosa hili na kuruhusu ujidhamini uje kesho asubuhi.
Okay.
Naam.
Asante. Labda tupate pia maoni ambayo watu wametufuata kwa njia ya mtandao, alafu nitarudi kwako mchungaji kwa ajili ya kutulisha mengine. Huyu ni Isaya Sambo, mpenda amani wa Dodoma, huyu area D. Huyu ni mtazamaji wetu mzuri sana. Anasema hawajui wengi wao na wanafikiri kumdhamini mtumiwa ni lazima kutoa fedha taslimu ama mali isiyohamishika. Elimu itolewe mara moja. Asante sana Isaya Sambo. Thomas Mayunga mwana Loresia wa Geita Tanzania anasema jamii inaelewa lakini hawajui nini mipaka ya askari kabla na baada ya kumtia mbaroni mtuhumiwa. Binafsi ishanitokea siku moja najiandaa kwenda kazini, mara mgambo na mlalamikaji wakaja kunikamata kwa tuhuma za wizi bila kosa. Hadi natoka selo sijamuona mwenye kesi polisi. Hilo swali litakuja kwako sasa, ndugu yangu wakili kutoka VAM Advocates, Gabriel Masinga.
Ndiyo.
Hebu tuambie sasa tofauti kati ya mtuhumiwa na mhalifu kisheria ikoje hapo? Alafu uje utuambie kwamba nimegundulika kwamba nimenyanyaswa na maskari hawajanipa haki yangu, wamevunja zile sheria za ukamataji na haki ya kudai na fidia na vitu kama hivyo. Twende mlalamikaji na mtuhumiwa, yani mtuhumiwa na mhalifu
Mtuhumiwa na mhalifu tofauti yake kisheria.
kisheria huko.
Nitakuja kwa majibu ya kwenye ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kwa mara. Tunapozungumzia mtuhumiwa, ni mtu ambaye bado haijadhibitika kama ni mhalifu wa makosa ya jinai, kwamba katiba ambayo ni sheria mama inatutaka tumchukulie ni kama mtu mwingine baki kabisa, ni kama tuseme, ni kama mtakatifu, ni kama mtu sawa, hana chembe ya ovu lolote. Huyu ni mtuhumiwa, unamtuhumu tu. Lakini tunaposema mhalifu ni yule ambaye tayari ametamkwa na vyombo vyenye uwezo kisheria ambao ni mahakama, Chombo chenye uwezo kisheria ni mahakama imetamka kabisa kwamba baada ya polisi kumleta hapa, kumkamata, ameletwa mahakamani, ushahidi umetolewa, imedhibitika Mr. ABC ni mhalifu, amevunja sheria namba fulani, kifungu namba fulani kwa kufanya kosa hili na hili. Huyo ndiye mhalifu na anapewa adhabu, yaweza kuwa kifungo, yaweza kuwa kifungo cha maisha, kifungo cha miezi kadhaa au miaka kadhaa, ama faini, ama kulipa fidia. Inategemeana na jaji ama hakimu ambavyo ataona kulingana na ukubwa wa kosa. Kwa hiyo mtuhumiwa ni mtu ambaye he is very innocent, yuko innocent. Katiba inasema kwamba tusimchukulie mtu kwamba ni mkosaji, ni mhalifu mpaka pale chombo chenye uwezo kisheria, kikatiba, ambayo ni mahakama, imemtamka hivyo. Na mpaka mahakama ikutamke wewe ni mhalifu, kuna mchakato, na mchakato huo unahusisha sheria mbalimbali, sheria ya haki za binadamu. Unaweza ukatenda kosa, mtangazaji Mr.
Temba, asante Temba.
Temba Sande, unaweza ukatenda kosa, lakini mchakato wa kushtakiwa, wa kukamatwa na kushtakiwa, ukikosewa, mahakama inakuachia kabisa, kwa sababu nani, Afande Mapunda amezungumza hapa, staha, heshimu haki za binadamu. Usiende kumkamata mtu kama mbwa. Sisi ni binadamu, tuna utu, tunastahili heshima, tuna utu, tuna faragha. Ibara ya 16, ibara ndogo ya kwanza katiba ya Jamhuri ya Muungano inazungumzia haki ya faragha. Nina faragha zangu, nina private issues zangu. Sheria ya makosa ya mitandao, I mean cyber crime, nani, the Cyber Crime Act inazungumzia privacy. Ni kweli kuna privacy, nina privacy zangu ziheshimiwe. Unaona? Kwa hiyo unaweza mtu ametenda kosa ukamkamata, ukakosea kwenda kumsearch, kumfanya search, ukafanya searching usiku bila kutaarifu viongozi wa serikali ya mtaa, na hapo bado ametuhumiwa tu, sio mhalifu, ni mtuhumiwa. Lakini ukikosea taratibu, ukaminya haki zake kwenye kumsearch, kwenda kufanya nini Kiswahili afande, kwenye kusearch, upekuzi.
Upekuzi.
Asante afande, upekuzi, ukakosea kwenye upekuzi, maana kwenye upekuzi kuna kanuni zake. Huyu ni mtuhumiwa, sio mhalifu. Usiende usiku, na hata kama unaenda usiku inalazimu uende usiku. Toa taarifa viongozi wa serikali ya mtaa, mimi afande fulani natoka sehemu fulani, tunakuja nyumba ya huyu hapa, njoo usimame, tunakagua vitu vyake. Na ikiwezekana pamoja na viongozi wa serikali ya mtaa, ita majirani zake pale, ita jamani, tunapekua, washa taa kila kitu, na mnapoingia waone kweli mnaingia mko tu na tochi zenu na vitendea kazi vyenu, kama ni silaha, kama ni kitu gani basi. Kwa hiyo mtuhumiwa ukimistreat, ukikosea haki zake, usipomwelekeza haki zake na usipotii zile haki zake, unaweza ukashangaa ni kweli ameiba, ni kweli amefanya ameujangili kwenye mbuga zetu, ingawa sasa hivi tumekemea na halipo hilo pepo la ujangili. Anaweza akakushinda kabisa mahakamani kwa sababu umekosea, umeminya haki zake kwa kutaka kuwahi. Maanake kwenye sheria hakuna haraka. Justice hurried, justice buried. Haki iliyoharakishwa ni haki iliyozikwa.
Asante, asante sana Mchungaji Gabriel Masinga. Kamanda James Mapunda.
Naam.
Kuna rafiki yangu fulani wakati nakuja huku kwenye kipindi, yeye ni mshereheshaji, ni MC, wana chama chao kinaitwa SAA ama Sherehe Arts Association. Wakati naweka ile mada kule kwenye group nikamwambia waangalie, akaniambia tena umenikumbusha, akanipa kisa mkasa kimoja ambacho ndugu yangu hapa Masinga amekizungumzia.
Ndio.
Askari wakwenda kumkagua mtu, lakini walitaka kidogo kwenda kinyume kama taratibu walizosema, lakini baadaye waliita viongozi, lakini yule mtuhumiwa akamwambia no, naomba nikusachi askari ambaye unaingia kunikagua ndani. Hii inaruhusiwa kisheria. Yaani mimi mtuhumiwa kumsachi askari, yani kutokuwa na imani naye kwamba akiingia ndani anaweza kunibambikia kitu ambacho yamkini yawezekana amevishwa na yule anayelalamika. Na kesi kama hizo zinatokea kwamba amebambikiwa sijui bangi, kaekewa sijui silaha ndani, lakini jamaa alitaka kuwasachi askari. Kidogo kulikuwa na mtafaruku hapa. Niambie hiyo kisheria kwenu ikoje?
Nashukuru kwa swali hilo, na ningependa Watanzania wenzangu wafahamu kwamba inaruhusika kisheria kabla afisa polisi haja kupekua, wewe mwananchi kujiridhishe kwanza kwa mpekuo huyo askari ili kuweza kuondokana zile sintofahamu kwamba askari alipokuja kunipekua kaniwekea bangi mfukoni.
Askari alipokuja kunipekua kanikiwa kipande cha jino la tembo. Kwa hiyo mwananchi anaruhusiwa ampekue askari baada ya kujiridhisha kwamba askari yuko salama, then askari anaendelea na majukumu yake. Naruhusika kisheria kabisa kabisa.
Inaruhusiwa kabisa. Asante. Hebu tuambie sasa, mfano inatokea, nadhani labda mshakutana nazo kutokana na uzoefu wako pia Mapunda.
Ndio.
Na mimi naomba nikuite hivyo kwa sababu nimeona tangu yako imeandikwa Mapunda ndo nasomeka vizuri hapo.
Na
Naomba ishae kutokea kwamba askari wakashindwa, yani ikaonekana kwamba maaskari walikosea katika upekuzi ama katika vitu kama hivyo, mtuhumiwa akaja akafungua kesi ya madai kwamba nimedhalilishwa, mwisho wa siku askari wakashindwa, akalipwa fidia. Hii kwenu ishatokea au ama zipo kesi kama hizo?
hapana, nafikiri sheria na askari anapotimiza wajibu wake kisheria analindwa na sheria, sababu huyu askari anafanya kazi ya dola. Anapoenda kukamata mtu, kumpekua mtu, hajatumwa na, si kazi yake binafsi, ni kazi ya dola, chombo cha dola. Kwa hiyo hakuna fidia ambayo mtu anaweza kadai kwamba askari alikuja akanipekua kuta chochote kwa nataka fidia, hicho hakipo.
Kwa maana yake askari washindwi.
Si kwamba askari ashindwe, endapo askari atakuwa amekiuka misingi ya uwajibikaji wake, hapo sasa ni swala jingine. Lakini kama amezingatia misingi ya sheria kwamba amefika eneo la tukio, akamjulisha mjumbe, upekuzi ukafanyika kwa kuzingatia misingi ya sheria, na kile ambacho kinadhaniwa kuwa kwa huyu mtuhumiwa kama hakikuonekana, basi itaandikwa kwamba nimefanya upekuzi, hicho ambacho kinasadikika kwamba kimeibwa na huyu mtuhumiwa hakijapatikana, natosha.
Na swali la mwisho kabla sijakwenda kwenye kuangalia maoni ya watu, mfano mtuhumiwa, maana ilikuwa na mimi nasoma soma kwenye mtandao kwamba wakati unamfuata mtuhumiwa kumkamata, kuna haja ya kumwambia unamkamata kwa sababu gani pale unapomchukua, ama mpaka afike polisi
Ndio. Kama nilivyosema mwanzoni, miongoni mwa haki za msingi kabisa za kumtuhumiwa ni kuelezwa kosa analotuhumiwa nalo, kwamba Bwana
pale pale unapomfuata kwenye eneo lake. Sande Temba,
Sande Temba, huyu afisa wa polisi amejitambulisha na kituo cha polisi anachotoka na kitambulisho amemuonesha kwamba Bwana Sande Temba na ukamatwa kwa kuwa unatuhumiwa kwa kosa la wizi wa spika ambao ni mali ya ITV.
ITV.
Kwa mtuhumiwa ana haki ya kujua kosa ambalo linamsababisha yeye akamatwe. Hiyo ni haki yake ya msingi.
Okay.
Lakini pia akishafika kituoni, wakati wa kuandikwa maelezo yake, wakati wa kuhojiwa, huyu afisa wa polisi ambaye anamhoji huyu mtuhumiwa lazima ajitambulishe jina lake na cheo chake. Lakini pia ni lazima amfahamishe huyu mtuhumiwa haki zake za msingi, kwamba mtuhumiwa ana haki ya mambo mawili, ama kuhojiwa akiwa peke yake, ama kuhojiwa akiwa na wakili wake, ndugu yake au rafiki yake. Endapo mtuhumiwa atakiri kwa kinywa chake kwamba nataka nihojiwe nikiwa peke yangu, basi afisa polisi ataendelea na mahojiano. Na ikiwa atasema kwamba nataka nihojiwe nikiwa na wakili wangu, ndugu yangu au rafiki yangu, basi zoezi la kuhoji litaishia pale, na huyo afisa polisi ataandika kwamba mtuhumiwa anadai anahitaji kuhojiwa akiwa na wakili, ndugu na kadhalika. Ataandika pale, atasign, zoezi litaishia hapo. Sasa ni jukumu la huyu afisa wa polisi kuandaa mazingira ya kumpata wakili, ndugu au rafiki wa huyu mtuhumiwa ili aje kwa ajili ya mahojiano.
Kwa wakati wa mtuhumiwa mnakuwa mmemhifadhi lock up ndani.
Wakati wa mtuhumiwa kama kosa lake halina dhamana au kwamba tunachelewa kupata dhamana, ataharibu mambo mengine, atabaki mahabusu.
Okay.
Naam.
Asante. Mtazamaji wa ITV, ni MezaHuru ITV Super Brand, ni mubashara kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Basi pamoja nasi hapa studio tunaye James Mapunda, ni mrakibu msaidizi wa polisi kutoka ofisi ya RPC Kinondoni, lakini pia tunaye mchungaji Gabriel Masinga kutoka VAM Advocates. Tupo tunajaribu kuangalia haki za mtuhumiwa. Lakini mwisho wa siku tunaamini tutapata suluhu na kila mtu atajua haki zake ni zipi, lakini pia wajibu ni upi, na kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa pamoja na ndugu zetu mawakili, halikadhalika jeshi la polisi. Tuangalie maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao pia tuliwatembelea kwenye mazingira yao kupata wana nini ambacho wamekiona kwenye mada hii. Karibu.
Haki za watuhumiwa zinazingatiwa kwa sehemu, lakini kwa sehemu hazizingatiwi. Actually inadipendi na ofisa wa serikali, askari anayeenda kumwaresti mtu. Kuna baadhi wanatumaini upolisi tu, hawaangalii haki, lakini wapo watu ambao wanaangalia sheria inasemaje na haki za mtuhumiwa zinasemaje. Kwa hiyo kwa mfano unakuta mtu ni askari, na hayo mimi hata mimi alishanitokea hata kwa vijana wangu. Unakuta mtu anafanya shughuli fulani sehemu fulani, yule askari badala aulize kwamba wewe hapa kwa nini unafanya hivi na hivi na hivi, yeye akiongea wewe njoo njoo njoo, anaruka, anatuma askari, wanaenda wanavamia, wanamkamata. Mtu ambaye ulitakiwa utumie siasa unatumia silaha. Hicho kitu pia kinakuwa kinapoteza maana ya haki za binadamu.
Kutokana na changamoto hii sasa, unashauri nini katika swala zima la kufanya pia vile vile haki za mtuhumiwa zitambulike na ziheshimiwe?
Changamoto hizi kwanza inatakiwa viongozi wakuu wa polisi, maana ukisikia sehemu hakuna amani, kuna amani, inadipendi sana na polisi wanafanya nini. Amani kubwa sana ya nchi yoyote ile ni utendaji wa polisi au jeshi, lakini zaidi sana polisi, kwa sababu ndio wako karibu na raia. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba wale watoa maelekezo wanapokuwa wamewatuma askari kwenda kufanya kazi yao, hakuna mtu anazuia utekelezaji wa polisi, lakini wazingatie haki na sheria. Na kitu kibaya zaidi ambacho hata zamani niliwahi kuzungumzia hili, lakini mengine yamefanyika, ni vile ambavyo askari wetu polisi wamepewa mamlaka nyingi, yani wamelumbikiziwa urasimu wa uhuru wa watu sana. Huyo huyo askari amepewa mamlaka akususpect, huyo huyo amepewa mamlaka akukamate, huyo huyo anaweza kwenda kuweka affidavit usizaminiwe, huyo huyo anaweza kuja kutoa ushahidi. Umeona? Kwa sasa hawa watu wakati fulani wale ambao hawaendi na sheria wanalewa hayo madaraka na matokeo yake yanakuwa ni shida kwa wananchi. Lakini vile vile polisi ni taasisi ambayo inashirikiana. Polisi kama polisi hawezi kukukamata akakuamulia hukumu yako. Polisi anakupeleka kwa mwanasheria sehemu nyingine. Sasa hivi kama ni mahakama za wilaya anakupeleka kwa mwanasheria. Mwanasheria ndio anaona kama hiyo swala lako, tuhuma yako inafaa kwenda mahakamani au la. Lakini hapo hapo tena kuna urasimu. Nataka nikwambie, mpaka sasa hivi ukienda pale polisi unakuta wameandika dhamana ni bure, lakini 80% hakuna anayetoka bure pale. Kwa hiyo unakuta pale, yani kwa sababu yani kuna vizingiti. Unajua, bora mtu hata kama anakudhulumu akudhulumu kwa ukatili wake, lakini kuna sheria ambazo zipo ambazo mtu anakudhulumu kwa kupitia sheria hiyo hiyo, ambapo sasa haki ya polisi akisha kufikisha mahakamani, lakini kule kule mahakamani tena kuna vigezo. Mtu anakuambia kwamba eti ili upewe dhamana kalete watumishi watatu wa serikali. Nani Tanzania ana watumishi wa serikali? Huyo anasema uje na hati ya nyumba. Ni wangapi wa Tanzania wana hati ya nyumba? Kwa hiyo hizo haki bado hata mahakamani nako ni vile vile kuna shida. Alafu vile vile niombe waheshimiwa wabunge waweke sheria ikaziwe kweli kweli, hasa na Mheshimiwa Rais. Mimi naamini ni mtendaji mzuri sana na ana huruma na Watanzania. Iwekwe kiwango cha mwisho mtu kukaa mahabusu, kwamba kama kesi ni ya hivi akae siku kadhaa, akae siku kadhaa, na isipofuatiliwa hivyo yule mtu apate dhamana iwe vipi. Alafu kuna kesi zingine ambazo unakuta upelelezi unachukua muda mrefu. Huyo mpelelezi mwenyewe anaenda kupeleleza Kinondoni, mahakama iko Sinza, lakini mtu anakaa miezi 6 upelelezi bado. Sasa ili atoke inabidi ndugu zake wazunguke ili yule mtu upelelezi ufike kamili. Kiwekwe kiwango mahususi kwamba kesi hizi za kawaida siku 60, kesi kubwa kubwa siku 70 au siku 90.
MezaHuru.
Kwa taaluma yangu mimi ni dereva. Si kwa barabarani, kusema ukweli hatujui haki zetu. Kwa sababu unaweza trafiki akukamate barabarani, yeye anajua kuhukumu tu. Kwa mfano kipindi cha mvua unakuta gari balbu imeungua.
Ajili ya mvua. Lakini anapokukamata hakwambii bwana, balbu yako imeungua, moja kwa moja weka pembeni, ashakuhukumu na kuandikia faini. Unaona? Kosa lingine unaweza ukute tu penginepo kuna taa imepiga kesi kidogo tu, baada unaona taa yako mbovu, rekebisha, moja kwa moja unahukumiwa. Kwa mara nyingi, kwa sababu si Watanzania wengi hatujui sheria zetu, bidi utalalamika tu, lakini hamna jinsi. Au mtu mwingine saa nyingine unaweza uandikiwe kosa mara mbili. Kwa hiyo utalalamika, bwana tutarekebisha, mwisho wake haurekebishi, ukienda kulipia kule unapigwa, kumbe umeandikiwa mara mbili bila kujua, siku moja afu kosa hilo hilo. Kwa hiyo changamoto tunakutana nazo kutokana si hatujui sheria zetu. Kwa hiyo unabidi tu ulipe tu wewe. Kwa hiyo ni changamoto tunazopata.
Kutokana na changamoto hii sasa ambazo tunaona kwamba watu wengi hawajui haki zao wanapotuhumiwa kwa makosa mbalimbali, nini kinapaswa kufanyika kwa Watanzania kuweza kuelimika?
Inabidi tupate darasa tueleweshe bwana, unapokamatwa hivi na hivi. Tupate darasa, naona tutaelewa zaidi.
MezaHuru.
Watu wengi hawafahamu juu ya haki zao, ndio maana ukuta wanapokamatwa na wanaokuja wakawakamata, sijui wanakuwa wanajua na sheria gani za kwa utaratibu gani wa kuwakamata, au wanafanya tu ili mradi. Kwa wananchi hawajui, na nadhani hata wanaokamata hawajui. Kama wanajua wanaokamata anakuwa anafanya makusudi.
Kwa mfano, ni tukio gani ambalo umelishuhudia ukaliona labda limekiukwa katika swala zima la ukamataji, hasa mtuhumiwa anapofanya kosa fulani?
Haijapita hata wiki moja, kuna muuza magazeti moja yuko hapo mtaa wa pili Azikiwe, walikuja vijana wanasema ni askari, wanakuja na bajaji au wakaonyeshana kwamba ni huyu hapa, ni huyu hapa, wakambeba, na watu waliokuwepo hawakuweza kuambiwa kwamba labda amebebwa kwa sababu gani. Nataka kuulizwa, wanasema njoo moja kwa moja Central. Na yeye alifika pale, nadhani amelala siku mbili bila kujua ni nini kinachoendelea. Baadaye kwa kutoka kwamba eti ilikuwa ni deni. Kwa hiyo hata yeye alishangaa sana, na alikuwa deni, ila walikuwa wanafanya biashara na askari. Askari baadaye akamgeuzia kwa sababu ni askari, akaona kama anaweza akapata hela kwa njia nyingine, akampa hiyo vitisho vya namna hiyo ambavyo havikuwa na sababu.
Kwa hapo imekiukwa kivipi haki?
Imekiuka kwa sababu angeelezwa kwamba bwana tunakutuhumu kwa jambo hili na hili, na hata watu ambao walikuwa nao pale wangeweza kuambia bwana huyu jamaa tunamchukua kwa sababu hiki na hiki, hiki na hiki, kwa hiyo tunampeleka sehemu fulani. Kwa hiyo mkitaka kumhitaji mtampata sehemu hiyo.
Unashauri nini sasa katika swala zima la kuendelea kuelimisha watu ili kufahamu haki zao pindi wanapotuhumiwa makosa mbalimbali?
Kinachohitajika zaidi ni elimu, kuelimisha watu ni nini, na vile vile sio kwa watu tu wale ambao wanaokamatwa, hata wale wanaokamata, na kuwaelimisha ni jinsi gani ya kuweza kuwakamata wananchi au Watanzania.
MezaHuru.
Mimi nahisi sheria zijawa wazi, hilo ndo tatizo kubwa, kwamba watuhumiwa na maaskari huwa hawaji kisheria, yani wao wanatumia nguvu za moja kwa moja. Kwa hiyo hapo cha kufanya ni kwamba wao waweke sheria wazi kwamba mtuhumiwa na haki gani. Unaona, sio tu mtu unatoka tu huko nini, mtu mwingine anaweza kujihami akawa na silaha akamuumiza, napo inakuwa tatizo pia. Kwa hiyo inakuwa tatizo, inaongeza tatizo lingine, lakini cha msingi ni kwamba askari waweke sheria wazi, mtuhumiwa naye ana haki zake pia. Ni hayo tu.
Pengine haki zipi ambazo unazungumzia au unazijua?
Haki ya kwamba mtu bana, mimi ni askari, tatizo lako ni hili na hili, mimi ndo mtuhumiwa. Kwa hiyo ninapojua tatizo langu, sehemu husika natakiwa niende, sio kwa kutumia nguvu, au sio? Hauwezi kutumia nguvu, kutumia nguvu nayo inakuwa tatizo pia. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba unamuelewesha mtu, unaweka wazi, bwana, mimi ni mtu fulani, unashtakiwa kuna tatizo hili na hili, kwa hiyo inahitajika sehemu husika. Basi kama unaweka mgomo, basi inabidi nisurutishwe. Lakini kama nikishawekewa swala lipo wazi, kwa hiyo haina shida. Ni hicho tu.
Na Naam, asante sana wewe ambaye uko nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa, na tunaamini kabisa tumeona baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na mimi nakiri kabisa wakazi wengi sasa hivi wanaufahamu, wanaelewa hasa baadhi ya haki zao. Tulikuwa tunajadili hapa na wakili Masinga na afande hapa namna gani watu wanaweza kujieleza. Tukianza na ule mchangiaji wetu wa kwanza Dr. Kalulu yule maarufu, alikuwa na dadavua kidogo kwa kina, na nikamwambia ndugu yangu James Mapunda hapa, mrakibu msaidizi wa polisi, ajaribu kuchukua yale na kuja kuyajibu. Sasa hebu unaonaje kwanza ya maoni kabla hatujaendelea na maswali, kabla pia sijamruhusu wakili hapa kutoka Vamu Advocate na Karindima, unaonaje maoni yao?
Kwanza nafurahi wananchi wengi wanaufahamu haki zao za msingi.
Naam, naam, naam.
Kama jamii inakuwa na ufahamu haki zao za msingi, maana inawarahisishia hata wanaosimamia sheria kuwa makini katika uwajibikaji wao. Kuna swala la ukamataji. Ukamataji kama nilivyoeleza hapo awali, mtu kabla hajakamatwa lazima kwanza ajulishwe kosa lake ni nini, na huyu mkamataji lazima ajitambulishe yeye ni nani, anatoka kituo gani, atuonyeshe kitambulisho chake na kituo cha polisi anachotoka. Kwa sababu ishatokea mara kadhaa kuna watu wanajiwasilisha kama ni maafisa wa polisi na wakafanya matukio ya kihalifu, lakini si maafisa wa polisi. Kwa hiyo kuvaa tu sare ya polisi pekee haitoshi kama ni afisa wa polisi. Hiyo mifano tunayo, na watu washakamatwa na wamefikishwa mahakamani na wengine wanatumikia vifungo vyao. Kwa hiyo ukamataji pia una changamoto zake. Kwa mfano ukienda kukamata vibaka, si sana kwenda kumkamata wakili ofisini, sababu naamini wakili ni mtu aliyestaarabika, ana ufahamu na uelewa wa kutosha, tofauti na kibaka. Kwa hiyo unapomkamata kibaka inakuwa ni nadra sana kwenda kwake na kumwambia kwamba na kuhitaji tuite kituo cha polisi na nini, na inakuwa ni ngumu, ni mbio.
Nakamata, unafuata utaratibu. Sasa akijua unakuja tu mbio,
Kwa sasa inategemea uweledi wa huyu afisa wa polisi ambaye anafanyisha ukamataji, atumia maarifa gani, mbinu zipi kuhakikisha kwamba huyu mtu anakamatwa. Sababu lazima tutambue kwamba kuna mtu amefanyiwa kitendo cha ukiukaji wa sheria, ana malalamiko yake ya msingi, kwa ni huyu aliyefanya kitendo naye ana haki ya kuwajibika kwa yale ambayo ameyafanya. Kwa hiyo ukamataji unatofautiana kati ya mtu na mtu na mazingira pia. Lakini pia amezungumzia, kuna mwananchi amezungumzia swala la dhamana. Dhamana, kuna makosa ambayo kisheria yanadhaminika na kuna makosa ambayo kisheria hayadhaminiki. Labda nizungumzia makosa ambayo yanadhaminika. Dhamana kwa makosa ambayo yanadhaminika ni haki mojawapo ya mtuhumiwa. Ukisoma sheria ya makosa jinai section 64 subsection 5 inasema kwamba mtuhumiwa ana haki ya kupata dhamana. Sasa hii dhamana inakuwa namna gani? Endapo zile taratibu zote zimeshakamilika, anaweza akaja mtu kwa ajili ya kumwekea dhamana, au huyu afisa polisi kwa maana ya mkuu wa kituo au mkuu wa upelelezi wa wilaya akaona kwamba kwa wajihi, kwa wasifa huyu mtu naweza akajidhamini, kesho akaja anadhaminika. Lakini kama huyu mtuhumiwa ambaye kwa mtizamo wangu ninavyomuona na kwa uzoefu nilionao kwamba huyu nikimdhamini kumpata itakuwa ni ngumu, basi lazima atafute mtu ambaye atakuja kusema badala yake yeye. Atakuja mtu, atakuja na nyaraka muhimu labda kutoka kwa mtendaji wa mtaa ambaye anamfahamu huyu mtu, atakuja kumwekea dhamana huyu mtuhumiwa, ataruhusiwa kwenda. Kwa hiyo atapaswa kuzingatia masharti ambayo atakuwa amepewa na huyu afisa wa polisi. Wakati mwingine huyu afisa wa polisi kama nilivyosema mwanzoni, anaweza kuona kwamba huyu mtu nikimdhamini kumpata inakuwa ni shida, basi sheria inamruhusu kuzuia dhamana huyu mtuhumiwa. Kwa hiyo swala la kutoa pesa, hakuna dhamana ambayo inanunuliwa kwa pesa. Afande Inspector Jenerali wa Polisi ameshatoa nyaraka na maelekezo kadhaa kuhusu haki za watuhumiwa, haki ya dhamana. Hakuna dhamana ambayo inatolewa kwa mtuhumiwa kutoa pesa, hakuna haki ambayo inanunuliwa.
wala hati ya mali sio ameshika. Lakini tunasikiaga nyingine
Haya ni masharti ambayo mara nyingi yanatakiwa na muhimili wa mahakama.
Mahakama.
Muhimili wa mahakama.
Na polisi nishakusikia, maana nimesikia pia wanazungumzia kwamba uje na wadhamini ambao wanafanya kazi labda serikalini na vitambulisho vyao ndio waje wakudhamini. Hii ikoje?
Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba huyu mtu ambaye anakudhamini au ni mtu ambaye anapatikana kwa urahisi, taarifa zake ni rahisi kuzipata. Kwa mfano kama ana cheti cha utambulisho wa taifa, hicho kitakuwa ni kigezo kizuri cha kuweza kumtambua huyu mtu na kumkubali au kumdhamini huyu mtuhumiwa. Naam.
Na labda kabla sijamuuliza Gabriel Masinga pale, kuna swala la wakati wa kamato tunasema mmeshamkamata mtuhumiwa, mmempeleka pale, anasubiri zile saa 4 zile za dhamana na kumoji na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Wakili, mfano mimi na wakili wangu, wakati nakuja kukamatwa ofisini kwangu, na hiari kukatani, yule wakili anaweza kuzuia kukamatwa kwangu mimi, akasema hapana, mimi na kwa mujibu wa sheria hizi huyu atakiwa kamatwe sasa hivi, mimi ndo nawajibika yani wakili manangu ni wakili, anaweza kuzuia kukamatwa kwangu au mpaka nikamatwe kwanza ili aje pale polisi aje akatoe maelezo.
Naam. Ndio. Naamini kwa wakili ambaye anajitambua vizuri hawezi akazuia mtuhumiwa kukamatwa.
Okay.
Hana mamlaka kuweza kukamatwa, isipokuwa jukumu la wakili ni kuja kituo cha polisi kuhakikisha kwamba zile haki za msingi za mtuhumiwa zimezingatiwa.
Sasa basi naam.
Na wakili anapokuwa katika kituo cha polisi, jukumu lake yeye ni kuwa msikilizaji tu. Haruhusiwi kumwelekeza mtuhumiwa nini cha kujibu au kutokujibu. Yeye anakuwa msikilizaji na kuchunguza kama zile haki za msingi za mtuhumiwa zimezingatiwa na afisa polisi anayemhoji mtuhumiwa. Naam.
Sio ndo anakuwa na hoji.
Hapana.
Masinga, umesikia maoni pia.
Nimesikia.
Hebu yachangie maoni, alafu pia kuna swali hapa nataka nijue, hati ya kumkamata mtuhumiwa una utaratibu gani kisheria? Hati ya kumkamata mtuhumiwa kuna utaratibu wote wa kisheria? Tuanze na yale maoni ambayo yametolewa na ndugu zetu, kama una lolote ambao umenyakua pale.
Kwenye maoni nafikiri Watanzania bado wanachanganya kati ya kwenye issue ya dhamana. Dhamana ziko za aina mbili. Kuna polisi bail, yani dhamana inayopatikana polisi, na court bail, yani dhamana inayopatikana mahakamani. Na hizi mbili zote ni dhamana na zinaelezewa kwenye sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya jinai, the Criminal Procedure Act. Imezungumziwa, lakini kila moja ina utaratibu wake. Afande Mapunda amejaribu kuielezea ya polisi. Hakuna dhamana, kwa mfano dhamana ya polisi kwenye sheria yetu ya criminal procedure hakuna mahali inasema kuna kutoa pesa. Hiyo sijakutana nayo. Nafikiri kwamba Watanzania wawe makini tu kwamba hakuna sheria haijazungumzia kwamba utoe pesa polisi ndipo upewe dhamana. Polisi baili ufuate masharti yao, na kama alivyosema ni lazima uwe na watu ambao usipopatikana wewe, kuna reliable people, kuna watu ambao wanaeleweka, wana anwani zinafahamika, wana kazi zinazofahamika. Lakini sio tunaleta tu nani, samahani kusema hivi kwamba unaleta tu mtu mtu tu, yani haeleweki eleweki, hana kitambulisho cha NIDA, hana kitambulisho cha mpiga kura, hana kitambulisho cha kazini, hana chochote, unamleta tu kamradi kamevaa suruali na shati, alafu unasema huyu, huyu ni nani? Ni mtu gani? Kwa hiyo kuna nani. Lakini tunapokuja kwenye mahakama, kwenye
Akija na huyo mtu uliomsema wewe, akija na barua ya utambulisho wa serikali ya mtaa,
barua ya utambulisho wa serikali ya mtaa,
kwamba huyu ni raia wangu wa Vijibweni kule kwa mwenyekiti White, labda amekuja na barua, huyo mtu uliosema yeye wa ovyo ovyo, na mimi natumia humo humo ulivyosema yeye, ambaye amevaa sijui nini.
Labda nichangie hapo kuhusu swala la kuja na barua za mtendaji wa serikali ya mtaa. Nimeshakutana nazo changamoto katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu.
Naam.
Sasa hivi kuna utendaji wa mitaa bandia.
Yes.
Kuna mtu ana ofisi bandia na mihuri yote na barua zote. Kwa nitakuja mimi nataka kumwekea dhamana ndugu yangu kituo cha polisi, nitafika pale nitapata kila nyaraka ni bandia. Nitapata nyaraka bandia, nitapeleka kituo cha polisi. Sasa huyo afisa polisi hawezi akajua kwamba hiyo barua imetoka katika mamlaka halali ya serikali. Ndio maana katika kutoa dhamana mara nyingi tunakuwa makini zaidi kwamba lazima tujiridhishe na uhalali wa hizo nyaraka
Yeah.
Okay.
kwamba zimetoka mamlaka halisi. Sababu unaweza ukakuta wakati mwingine ukapiga simu kwamba hapa ni kituo cha polisi Mchafukoge, wewe ni mtendaji wa eneo fulani, anakataa, mimi sio mtendaji, mbona umeandika barua ya kumdhamini huyu mtu? Anakata simu. Kwa hiyo kuna hizo changamoto tunakutana nazo. Kwa maslahi ya jeshi la polisi Na watuhumiwa ni kisha kwamba huyu mtu ambaye anapata dhamana ya polisi kesho aweze kupatikana. Ndio maana mara nyingi tunadai tupate mdhamini wa uhakika. Kama ni mtumishi wa umma, basi tupate barua ya mwajiri wake. Kama ni mtu ambaye anafahamika, basi tupate kila aina ya nyaraka ambayo itasaidia jeshi la polisi mwisho wa siku kumpata huyu mdhamini endapo mtuhumiwa hapatikani.
Sasa asante kwa kufafanua. Kwa unaendelea ndugu yangu Masinga.
Yeah, nilikuwa naendelea vitu kama hivyo kwamba dokumenti, barua ya kutoka serikali ya mtaa ama mtendaji wa mtaa ama veo wa kijiji kama ni mamlaka za serikali za mitaa, sio conclusive evidence, sio ushahidi wa moja kwa moja kwamba huyu mtu ni kweli ni raia halali ama ni mtu halisi.
Naam.
Kuna magumashi nyingi sana ambazo zinachezwa na sisi kama mawakili tumeshakutana nazo. Kwa hiyo hiyo sio conclusive evidence ya kwamba huyu mdhamini ni mtu halisi. Nimesema kwamba kwa sasa hivi wateja wetu tunawaambia kama issue ni iko polisi, mahakamani, kitambulisho cha NIDA ni muhimu sana. Kitambulisho cha mpiga kura ni muhimu sana. Passport ya kusafiria ni ya muhimu sana. Unakuja mtu anakudhamini lakini document hizo zipo. Mimi hata wakili nakuwa na nguvu kwamba huyu kwa kuwa NIDA yake iko hapa hawezi kunikimbia wala hawezi kukimbia mahakama, hawezi kuruka dhamana yake. Kwa hiyo nilitaka tu nizungumzie hivyo kwa maoni ya watazamaji wetu kwenye swala hilo la dhamana, kwamba iko dhamana ya polisi lakini pia iko dhamana ya mahakama. Na sheria ya makosa ya mwenendo wa makosa ya jinai, the Criminal Procedure Act ya Tanzania, imetoa utaratibu, kifungu cha 148 kimetoa utaratibu wa dhamana. Sasa kama mtu anaona kwamba na of course ni vizuri, ni changamoto nani, sisi ndio tunapenda. Kama mtu anadhani ya kwamba masharti ya dhamana yaliyowekwa kwenye kifungu cha 148 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ni kinakandamiza sana watu, labda hayo masharti kulingana, kwa sababu masharti yale pia yanategemeana na kosa unalotuhumiwa nalo. Kwa mfano, uhujumu uchumi, umepiga, umedhurumu kodi ya Watanzania milioni 800. TRA wamepeleka ishu uhujumu uchumi, umekwenda halafu unataka dhamana upeleke kiwanja kilichopo sijui Majereko, kilichopo sijui Segara, kilichopo hapo Chalinze Kibaha cha eka 5. Hiyo ni dharau kwa jamhuri, ni dharau kwa sheria zetu. Kwa hiyo pia masharti ya dhamana mahakama huwa inatoa kulingana na ukubwa wa tuhuma unazotuhumiwa nazo, na wakati mwingine kabisa kwamba dhamana iwe ni nusu ya hiyo nani, valuation ifanyike, tathmini ifanyike ya nyumba ama kiwanja ama hizo mali zinazohamishika au zisizohamishika, thamani yake iwe ni nusu, walau nusu ya kile ambacho unatuhumiwa nacho, ili ukikimbia basi mahakama inachukua. Na ndiyo logic yake. Na ndiyo logic yake. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa huna nyumba ama kiwanja unatuhumiwa mahakamani, umepelekwa mahakamani, huwezi kudhaminika. Unaweza ukatafuta ndugu ama mtu ambaye ilimradi tu usimtendee hiana na kukimbia. Hiyo nilitaka nichangie hiyo. Lakini kwenye swala ambalo umeuliza, nyaraka za kwenda kukamata, sheria za Tanzania za makosa ya jinai ziko mbalimbali. Nimezungumza hapo awali, kila sheria ina mwongozo wake. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inatoa utaratibu wake wa namna ya kutoa nyaraka za kwenda kukamata. Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, nafikiria afande atanisaidia hapa, na yenyewe pia ina utaratibu wake. PCCB, watu wa PCCB wanapomuita mtu lazima wamwandikie. Hauendi TAKUKURU kwa mdomo kwamba aisee, bwana Sande Temba, wewe bwana una magorofa 15 Dodoma, una magorofa 12 Mwanza, hebu njoo tuambie kesho saa 2 TAKUKURU makao makuu Upanga. Hawaendi kwa namna hiyo. Lazima wana nyaraka zao kwa mjibu wa kanuni zao, sheria na kanuni, wanakuandikia, wanakupatia na wanakupa kabisa nani option ya kuja, nani haki yako, kwamba unaweza ukaja na wakili wako akasikia mahojiano yetu sisi TAKUKURU tunapokuwa tunafanya na wewe kuhusiana na vyanzo vya mapato yako na utajiri ulionao na umri ulionao na vipato vyako havilingani na magorofa ulionayo Mwanza, Dodoma, Shinyanga. Wanakuwa wanajiridhisha. Lakini pia ndugu zetu polisi, na kwa sababu yupo Afande Mapunda atalizungumzia kwenye criminal procedure na kwenye nani penal code, sometimes wanakuwa na documents ambazo wanamwandikia mtu kwamba tunakuhitaji. Wanaweza wakaandika barua, wanaweza wakaandika nyaraka, ama wanatoa RB namba kwamba Masinga Gabriel mchungaji, unatuhumiwa ya kwamba Umefanya ABCD. Mungu aepushie mbali, sitaki kabisa kuingia huko. Mwenyezi Mungu aniepushie mbali.
Na vitendo vyako vya halali tu.
Nitekeleze wajibu wangu na nitii sheria bila shuruti.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo wanaweza wakakuandikia RB, ERB yahusu kitu fulani, namba fulani, kituo cha polisi, nitakwenda. Kwa hiyo hauitwi tu, sio mara zote unakuja tu ukamatwa, unaguswa bega, uko chini ya ulinzi. Sometimes polisi wana sheria inawazungumzia, wanakuwa na RB, bwana RB yako ni hii, unatuhumiwa kwa hili. Kuna document, kuna barua wanaweza kukuletea. Jeshi la polisi kwa mamlaka yetu tumepewa chini ya sheria ya jeshi la polisi, tunakuhitaji fulani bin fulani kwa mahojiano kituoni kwetu, na unakwenda. Ziko document za aina mbalimbali, za search warrant zipo, document za kukamata zipo. Nafikiri Afande Mapunda ataweza kulidadavua vizuri kwa maslahi ya watazamaji wetu.
Basi tutakwenda kwa Afande James Mapunda.
Naam.
Tutaangalia maoni wengine. Ujue uzuri kwamba imada imewagusa watu wengi kweli kweli. Tutaangalia tena baadhi ya maoni, lakini kwa ufupi kabisa, wakati tunataka tuangalie maoni. Siku hizi kama ulivyosema mwenyewe, kuna maskari wanavaa maskari feki, tunasema wanavaa nguo na wamesema kesi zipo, wapo mahabusu, lakini pia kuna vitambulisho. Inawezekana maana askari akiwa tayari ana nguo kama ya kwako, inawezekana kitambulisho anacho pia feki. Sasa kaja kumkamata mtuhumiwa, kamwambia sababu, lakini yao ilikuwa ovu labda. Ni yao ilikuwa ovu kuwateka na vitu kama hivyo ili wajiingizie pesa. Ana kitambulisho hicho ambacho ni feki, lakini amevaa nguo kama hivyo ambazo sio askari kamili. Je, mimi ninayekuja kukamatwa mtuhumiwa na hiari ya kusema pamoja na kwamba umekuja na kitambulisho na nguo na umejitambulisha, je, kuna haja ya kwenda na ndugu zangu baadhi ama mnanitaka mimi tu peke yangu, sababu bado kuna hiyo hofu imeingia? Hii unazungumziaje Mapunda?
Nitazungumzia kwa sura mbili.
Naam.
Mimi afisa wa polisi napokuja kukamata, nimeshajitambulisha jina langu, cheo na kituo nilichotoka. Kama nimevaa namba, wewe mtuhumiwa shika ile namba. Na kama huna mtu karibu, unaweza kumpigia simu ndugu yako. Nimekamatwa na afisa wa polisi, naenda kituo cha polisi Mchafukoge, njoo kituo cha polisi. Askari mwenye namba hizo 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 hizo. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kuhusu askari bandia. Kama una mashaka kwamba huyu askari si askari wa jeshi la polisi, pia mjulishe ndugu yako au mtu yote aliye karibu yako kwamba nimekamatwa na mtu aliyejitambulisha ni afisa wa polisi mwenye namba hizo hizo, naenda kituo cha polisi, lakini sina hakika kama mtu ni afisa wa polisi, na kwamba tuambatane wote mpaka kituo cha polisi kwa usalama wangu.
Okay.
Kwa hiyo mwananchi anaruhusiwa, ana haki.
Ana haki hiyo kabisa. Asante. Ya, maana inatokeaga tukiwa na jeshi tunakuta wanakamatwa sio wanajeshi. Nadhani vyombo vyetu vya habari TV visharusha sana. Jamaa alikamatwa sijui Kigamboni, sijui kupiga saluti tu wakagundua oh sio. Anapita na magwanda, piga sauti, baadaye kamatwa asema ya ndugu yangu ya kakake, kumbe alikuwa kasafiri huko. Okay.
Kwa hiyo nasusa mkono wa kushoto.
Napiga mkono kushoto, sema huyu sio. Basi mtazamaji, ni MezaHuru. Tuangalie tena baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Naamini wameguswa haswa na mada hii ambayo tunasema inagusa pia masuala ya elimu na utambuzi, kujua haki zao, ili kama ikitokea siku wakatumiwa basi wajue wanasimama wapi. Twende tuangalie maoni, tutarudi tena hapa studio.
Maono yangu haki hazizingatiwi, na nafikiri tatizo ni moja kubwa. Katiba yetu huwa imefumbafumba mambo mengi, kwa sababu katiba inazungumza, nafikiri kuna ibara ambayo inazungumza kwamba mtu anakuwa ni innocent mpaka pale anapokuwa proved before the court of law, lakini hapa kwetu hichi kitu huwa hakifanyiki. Hakifanyiki, na mbaya zaidi ni kwamba askari kama kwa mfano kama wamepewa mamlaka makubwa sana, ingaje mimi nasema katiba kwa sababu nimeisoma kidogo, haisemi hivyo, umenielewa? Kuna mambo mengi ambayo yanatendeka, kwa mfano, kwa sababu kila kitu nafikiri kinakwenda kimikataba, lakini wanapokuja saa ingine hata watawala wetu, unaona mambo mengine saa ingine yanabadilika, inakuwa ile kitu hakuna. Mtu anapokamatwa, anapotuhumiwa, bado anakuwa ni innocent. Lakini hapa juzi kuna mtu amesema kwamba mahabusu wafanye kazi kule walipokuwa. Sasa hii mimi nashangaa, Hawa watu kwa wanafuata katiba halafu ni wasomi kweli au labda kuna kitu ambacho sintofahamu? Kwa sababu lazima Tanzania sasa hivi tuliokuwa nao ina watu wengi. Tuna vyuo zaidi ya 40, vyuo vikuu zaidi ya 40. Sio kama tulivyopata uhuru. Sasa hivi watu ni kwamba wamesoma, ni wanataaluma na nini, lakini anakuja mtu from nowhere ambaye amepewa madaraka na serikali, anazungumza kitu ambacho kwa mtu ambaye una akili timamu unashangaa huyu mtu ni mlevi au hii madaraka ameonewa kupewa au inakuwaje? This is shameful. Kwa sababu tunakutembea nchi nyingi, lakini unapofika kweli kwa mfano nchi ya watu, wewe na hali ambayo inatendeka, ukiuliza kama unatoka nchi gani, utasema nchi gani? Mimi nitasema natoka East Africa. Nchi gani? Nitasema Kenya. I can't say Tanzania. No way. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatendeka lakini watu wanakaa mama. Sasa this is too much. Nafikiri hapo imetosha.
Pamoja na changamoto hizi, pamoja na yote uliyoyaona mzee wangu, unapendekeza nini kifanyike kupitia
Katiba ni muhimu sana. Katiba ni muhimu kwa sababu katiba ni sheria mama. Na sheria yote ambayo inakwenda kinyume na katiba ni bad law, anasema ni sheria ambayo haifai. Sawa. Hasa hapa mambo mengi hapa yanafanyika ambayo yanakwenda kinyume na katiba, lakini watu bado wamekaa kimya tu. Sasa mimi nashangaa, sema kweli, yani nashangaa sana. Mimi sisemi kwa uongo. Kama ninatoka hapa ninakwenda sehemu ambayo watu hawanijui. Mzee watoka wapi? Ambaye East Africa, nchi gani? Kenya. Hebu sema Tanzania.
MezaHuru.
Kwa kweli, kwa haki ya mtuhumiwa, mtuhumiwa anakuwaga hana haki kwa polisi. Polisi ana uwezo wa kuja akakukuta labda umekaa au akawa amepata taarifa kwa wewe ni mtuhumiwa, basi inabidi aje ajieleze, bana, mimi ni polisi kituo fulani, kitambulisho changu hiki hapa, unahitajika polisi. Basi unaruhusiwa, una uwezo wa kuondoka. Ila kwa wengine polisi wengine anaweza kaja kwa kweli wa Tanzania, wa polisi wa Bongo kuja na kuleta down ngumi, migogo, sijui vichwa, yani ili mradi aonekane kama ametumwa yeye au yeye ni polisi pasipokuwa kujitambulisha kihaki. Sasa kwa kweli inabidi mtuhumiwa awe na haki ya kujitambulisha, ya kujielezea, na askari awe na information nzuri ya kujielezea kuwa bwana, mimi ni mtu fulani sehemu fulani, napaswa nahitajika kituo cha polisi.
kutokana na changamoto hii sasa, pengine unazungumza kupitia kipindi hiki cha MezaHuru, unashauri nini kifanyike kwa Watanzania pamoja na hao wakamataji pia ambao ni polisi?
Kwa kweli kwa hawa wakamataji hasa wa polisi wetu inapaswa wawe wanapokuwa wanapoenda sehemu kukamata, wawe wanajielezea vizuri na vitambulisho wanatoa. Mtu huwezi kukataa hata kama amekutuhumu wewe umeiba. Polisi kaja kujionyesha mwenyewe na kitambulisho katoa, huwezi kukataa kwenda. Lazima uende ukasikilize. Inaweza kuwa ni wewe kweli au sio wewe. Yote inawezekana mawili.
MezaHuru.
Mimi naona hapana. Unajua, tuseme kuna baadhi watu ambao unajua kila mtu na fani yake. Askari mwingine anakuwa anatambua yeye kuna yani unamkamataje mtuhumiwa, kwa sababu unakuta anasikia kweli anatumwa nenda sehemu fulani, sawa. Yani huyo aliyomwagiza sio kwamba ameshtumu kwamba kweli yule kaiba, lakini nenda sehemu fulani utakuta kuna ofisi fulani, mkamate mtu fulani. Lakini sasa akifika pale anatumia tuseme kwamba kashaji naye ni askari, anatumia labda aidha cheo chake au anatumia nguvu zake au tuseme ni yani yule tuseme mamlaka yake, sawa. Lakini mtuhumiwa ana haki, kwa sababu mimi naweza nikakataa, sawa, kwa sababu kama hujajielezea wewe ni nani, sawa, hujielezei kwanza nina kosa gani, unanituhumu mimi kwa kosa gani, sawa, nimefanya nini na tunaenda wapi, sawa. Kwa hiyo lazima tuseme mtuhumiwa naye awe na haki yake ya kujielezea na askari awe na haki ya kumsikiliza mtuhumiwa. Vile vile mimi kuanzishwa kitu ambacho, kwa sababu unakuta askari mwingine akaja tu bila kujua sababu akampiga tu mtuhumiwa, sawa, baadaye kuja kupata uhakika kwamba huyu alikuwa hana haki ya kupigwa, kumbe yeye sio mtuhumiwa hilo tatizo. Je, kuna nafikia kuwekwa sababu kwamba akitokea askari kampiga mtu kwa kosa ambalo silo, basi kuwekwe kifungu fulani cha askari naye kuadhibiwa, kwa sababu kuna watu wanateseka, mtu anakuja tu anatuhumiwa, sio yeye, lakini anaadhibiwa, akija kupata haki yake anakuta tayari kashaumizwa. Sasa mimi naona kifanyike kitu kwa pande zote mbili. Askari awe na wajibu, ajue ni jinsi gani ya kumkamata mtuhumiwa, na mtuhumiwa pia ajue kwamba yeye ili akamatwe basi awe huyo askari kaelezea vipi kwake ili atoke kwenda katika eneo lenyewe. Kwa hiyo nafikiri kuanzisha hivyo vifungu Vya kila mtu awe na haki, mtuhumiwa na askari ajue jinsi gani ya kumkamata mtuhumiwa.
MezaHuru.
Kwanza katika hili mimi sio mtaalamu sana wa sheria, lakini maskari wa niseme wa Tanzania wanakuwa wanakosea sana wanapokuta mtu ametuhumiwa, wanafanya fujo au wanamkamata kutoku. Kwanza lazima msikilize maskari, nafikiri wapewe kidogo kifungu kwamba ni lazima unapoenda kumkamata mtu mtuhumiwa wapewe training, ni lazima ufuate taratibu 1 2 3, kwa sababu namna hii tunateseka sana. Mtu anatuhumiwa na mtu anapokukuta, askari anapokukuta, sasa sijui labda kwa aoneshe mabavu au namna gani, sio ni sheria inayofuatwa. Anafika anakukamata, hakupi muda kujieleza, hatoi kitambulisho, ili mradi kavaa magwanda, na pengine hata magwanda ana pingu, hana uniform, isipokuwa yeye anajitambulisha mimi ni askari, twende kituo cha polisi. Kwa kweli hiyo sio haki. Sisi kwa raia wa kawaida tunateseka katika hilo. Tulikuwa tunaomba serikali au nini ya polisi wajaribu kuweka kifungu, wajaribu kufanya training hao watu maskari, ili wanavyoenda kuwakamata watuhumiwa basi wafuate taratibu 1 2 3 ambazo wataelekezwa na viongozi wao. Katika hilo kwa kweli sio haki, wanatuonea sana sisi watu wanyonge, watu wa chini, wanapofika na kutukusanya ovyo ovyo, kutupandisha kwenye magari, kukimbiza. Mimi hujajua mali yangu, pengine labda nipo kazini, niko ofisini, hujajua mimi mali yangu nimeweka vipi, unaondoka. Hiyo pia inakuwa ni moja ya hasara. Nikifika kule basi pengine labda nimechukuliwa bila nani, nikifika kule nitakuwa sheria kibao, pengine naandikizwa nani makosa mengine ambayo hainihusu. Kwa kweli katika hilo mimi naomba kidogo serikali iliangalie kwa undani zaidi.
Ni maoni ya baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, wanasema ambacho wao wanakijua. Na sisi kazi yetu kama chombo kikubwa cha habari nchini Tanzania ni kujaribu kuyakusanya na kuyaweka mezani ili wale ambao tumewalika pia waweze kuona na kudadavua kitaalam kisheria, lakini wewe ambaye uko nyumbani pia uweze kujua pia kwamba ala, kumbe alichosema yeye na mimi nilifikiria hivyo hivyo. Nije kwako Mchungaji Gabriel Masinga, wakili kutoka VAM Advocate. Tumesikia, tumeona.
Ndio.
Hebu nataka kujua kitu kimoja. Sheria inamlindaje mtuhumiwa katika kupata haki zake? Sheria ya kawaida tumtumiwa makosa yote yani. Sheria ikoje yani?
Ya sheria inamlinda mtuhumiwa kwa sababu ukiminya haki zake, kama nilivyosema hapo awali, ukiminya haki zake za haki za mtuhumiwa ni kwamba umeshampa tayari nafasi ya kuishinda hiyo kesi. Ukiminya haki zake, ukimpora haki zake, usipofuata utaratibu wa sheria unavyotaka, unapomkamata, unapomhoji, dhamana mpaka kumfikisha mahakamani na kesi inafunguliwa, usipokuwa makini unamtengenezea mchakato wa yeye kushinda pasi ya kwamba amelitenda kosa.
Swali langu linaendana na huyu ndugu yangu Oscar kutoka Nshamba Muleba Kagera. Anasema binafsi nitapenda kujua sheria ya mtuhumiwa wa makosa madogo madogo kama ndizi, kuku, hivi sheria ya mtu kulipa hela na vitu kama hivyo. Lakini swali langu lilikuwa la msingi ni limetokana na huyu jamaa huyu, ni kwamba mtu ambaye amefanya makosa madogo madogo hayo, madogo madogo haya, alafu baadaye anatuhumiwa, hana uwezo wa kumuita wakili amsimamie.
Madogo madogo.
Yani mwisho wa siku kesi inavyokwenda, yani hajui kwamba mimi na haki hapa, hajui kwa sababu hana msimamizi. Je, yani serikali inamtetea ama polisi wanaweza kumtetea ama vipi? Ndio hapo nataka tujue yani. Sina uwezo wa kukuita wewe ili uniambie wewe umeminywa wewe.
Kwenye hayo
Wewe dai, sina. Sasa serikali je, itakuwa upande gani? Wa jeshi la polisi la yule mtuhumu ama mimi ambaye nimetuhumiwa?
Ya hapo kwa mimi ninavyoliona swala kama hilo ni kwamba hilo makosa madogo madogo hayo yanaenda mahakama za mwanzo ambako wanasheria, sheria haituruhusu kwenda mahakama za mwanzo, na yanamalizwa na maaskari na mahakama, maaskari wanapeleka mashauri hayo mahakama za mwanzo. Mahakama za mwanzo zina determine, zinayamaliza mahakama kule kule za mwanzo. Kama anadhani ya kwamba haki zake zimeminywa na kosa lilikuwa ni dogo na ilikuwa kule mahakama ya mwanzo, hukumu ikishatoka labda lipa ama fidia ama faini ama kifungo cha miezi 3 au miezi 6, Then yule mtu sasa atafute msaada wa kisheria kwa wanasheria ama kwa mawakili, aweze kufungua na aweze kukata rufaa kwenda mahakama ya wilaya ama kuomba marejeo, mapitio, revision mahakama ya wilaya, ambayo hapo sasa wanasheria na wataalamu wa kisheria tunaruhusiwa kwenda kwa ajili ya kuintervene kuona kwamba je, haki ya mtu kama aliporwa alipokuwa yuko kule chini au la.
Okay, mtazamaji pia una nafasi ya kutupigia simu ama kuuliza swali lolote kwa njia ya simu ambayo unayo hapo. Namba zinaonekana kwenye runinga yako 0767444701, 0767444701. Unaweza kuuliza swali lolote ama ukachangia maoni, ukatoa hoja, kwa sababu hapa mezani tuna watu ambao wanahusika kutoka pande zote. Tuna wakili, lakini pia tunaye mrakibu msaidizi wa polisi kutoka ofisi ya RPC pale Kinondoni, James Mapunda, alikadhalika Gabriel Masinga. Na ukipiga simu tunaomba upunguze kabisa sauti ya runinga yako, punguza ili tuweze kusikilizana, lakini wengine wapate usikivu. Narudi kwako Kamanda Mapunda.
Naam.
Kuna sheria yoyote inaruhusu kumkamata ama kukamata wengine kama mbadala? Mfano mimi Sande Temba ndio natuhumiwa. Wamekuja nyumbani askari wamenikosa, lakini wamemkuta mdogo wangu, mtoto wangu, mke wangu, wanamchukua pale, lakini watu wameshacharuka huko. David kutoka Singida, tafadhali David kutoka Singida, karibu.
Asante, nashukuru sana. Mimi nilikuwa na maswali mawili hapo kwa waheshimiwa hapo. Swali langu la kwanza ni kwamba tumekuwa tukiona viongozi mbalimbali wakubwa, kwa mfano wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakitoa amri kwa baadhi ya watu ambao wanaona ni wamefanya makosa fulani, labda wanaohisi ni watuhumiwa, wakitoa amri ya kufika kituo cha polisi chochote ambacho huyo mtuhumiwa yupo karibu nacho ndani ya muda fulani, na akishindwa kufika ndani ya muda huo inaonekana kwamba ameenda kinyume na taratibu. Sasa unakuta wanapotoa hizi amri wanakuwa hawazingatii kwamba huyu mtu yuko mazingira gani, ana tatizo gani, yuko wapi, anafanya nini, hilo halizingatii, lakini anapewa muda labda ndani ya masaa 24 awe amefika kwenye kituo fulani bila kukosa, bila kuzingatia yuko wapi, anafanya nini na mazingira mengine na namna kama hiyo. Je, kwa kufanya hivyo ni kwamba haki za huyu mtuhumiwa zinakuwa hazijakiukwa? Maana anaweza akashindwa kufika kituoni kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, lakini agizo linatoka kwamba ndani ya muda fulani asipofika inaonekana ameenda kinyume. Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili, amezungumza afande hapo kwamba mtuhumiwa pia ana haki ya kumkagua askari pindi anapoenda kumkamata, kwa sababu anaweza akambambikia vitu pale. Tumeona vitu kama hivyo vimekuwa vikitokea. Sasa endapo sasa huyu askari akagoma kupekuliwa, ni nini ambacho huyu mtuhumiwa anatakiwa kufanya kwa wakati ule ili haki yake iwe imeenda sawa? Maana anaweza akalazimisha kumpekua askari, mwisho wake akaishia kupigwa na kufanya vitu ambavyo sio, umeona. Kwa hiyo ni kipi hasa ambacho anapaswa kufanya kwa mazingira yale wakati ule ili haki yake ile iende sawa na basi mambo yaweze kwenda vizuri na zisitokee vurumai au vurugu ambazo zinaweza zikaleta shida huko mbeleni. Nashukuru sana.
Asante sana David kutoka Singida. Ningeomba swali la kwanza mwanasheria utajibu, alafu ili la pili sasa ndugu yangu Afande Mapunda utajibu. Tuanze ile la kwanza ambalo amesema zile sheria zinazotolewa na wakuu wa wilaya ama wakuu wa mkoa, amri ile hakikisha, ama inawezekana yuko pale pale mtuhumiwa yuko pale pale, inawezekana kajieleza vibaya, sema askari mkuu wa kituo kamata weka ndani, vitu kama hivi.
Amri.
Hebu kisheria ikoje?
Ya pamoja na sheria ya nchi, sheria za nchi za Areas Commissioner kuwapa mamlaka, lakini pia swala la kuzingatia hapa ni kwamba mtuhumiwa ni lazima umpe sufficient time, muda mzuri wa yeye kujiandaa na kufika. Kumbuka hizi amri za ma-RC na ma-DC, yani wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, zinatolewa katika harakati za katika wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya kiutendaji serikalini. Kwa hiyo kutoa amri ya kwamba afike sehemu fulani, kama yuko eneo lile ni sawa, lakini kama yuko mbali, kesho saa 1 awe ameripoti, na mtu yuko ameenda kwenye vikao, yuko Dodoma, na wewe unamuita Dar es Salaam, unamuita labda huko Kilimanjaro, na mtu yuko Dodoma ama yuko Sumbawanga, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni lazima tunapozungumzia haki ya mtuhumiwa ni pamoja na ya kuheshimu, nimezungumza heshimu utu wake, kwamba huyu yuko Shinyanga sasa hivi mpaka afike hapa Dar es Salaam itachukua masaa 24. Lakini pia kule ndo kwenye familia yake ana mke na watoto. Je, kama yuko likizo ya uzazi, paternity leave, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke maternity, je, ataachaje mtoto aje haraka?
Kwa hiyo lazima tuzingatie pia tunapodili na tunapozungumzia haki za mtuhumiwa ni pamoja na kuangalia utu wao, haki zao za ubinadamu wao. Tusimtweze mtu yeyote kwa namna yeyote, hata kama utapandwa na jazba na hasira, hata kama ametenda kosa. Shetani mwenyewe nani, amini Adamu mwenyewe alivyokosa kwenye bustani ya Edeni, samahani nilete huko, Mungu hakumpa adhabu mara moja Adamu toka. Alianza kwanza, Adamu vipi, uko wapi, imekuwaje mwanangu? Taratibu, procedure. Yani Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa wale ambao tunaamini, Wakristo na Waislamu tunaoamini, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni Mungu wa utaratibu, na alimpa Adamu nafasi ya kujitetea. Sasa amri za tit for tat, nadhani ya kwamba Waziri Mkuchika alishalikemea hili na alishalitolea ufafanuzi. Nadhani ya kwamba siku hizi hatusikii tena. Kwa hiyo tuna cha msingi cha kusisitiza ni kwamba lazima tuheshimu utu wa watu, haki za binadamu, pamoja na kwamba wamekosea, ni watuhumiwa. Tusiwapelekeshe sana, usimbane sana mtu, mpe sufficient time. Ninapozungumza sufficient time, watuhumiwa au wanaojipanga kuwa watuhumiwa wasichukulie kwamba sasa ni kigezo cha kwamba akiitwa akaidi. Ukikaidi amri halali ni kosa.
Naam.
Haya Mapunda, umemalizia vizuri. Maana sio kwamba unampa kichwa. Ila ukikaidi pia ni kosa. Mapunda, hebu jibu lile la askari aliouliza David kutoka Singida na yes.
Ndugu yetu kwa Singida ameuliza ikiwa huyu afisa polisi anakataa kupekuliwa itakuwaje?
Na unajua tena mbele za watu inawezekana amekuja sasa unaona kama unamdhalilisha ujue.
Ndio.
Mfano kama wewe umekuja unanikamata nianze kukusachi sachi. Huyu kwanza anatumiwa, alafu tena ananisachi. Tia makofi nini, ndio hicho alichokanauliza David.
Unajua tunapozungumzia dhana ya utawala wa sheria ni pamoja na vitu kama hivi kwamba mimi afisa polisi nitajisikia mtu mwenye fahari endapo kwamba huyu mwananchi ana mashaka na mimi akanipekua ili kujiridhisha kwamba anapekuliwa na afisa polisi ambaye hana kando kando. Kwa hiyo afisa yetu wa polisi ambaye amepata mafunzo ya kutosha hawezi akakataa kupekuliwa. Lakini fauka ya hayo, wakati huo huyu afisa polisi anataka kupekua na akakataa kupekuliwa yeye mwenyewe kwanza, anakuwa mbele za watu. Basi wewe mwananchi jitahidi kwamba pata watu wawili watatu washuhudie kwamba afisa polisi amekataa nisimpekue. Baada hapo mruhusu aendelee na majukumu yake mengine. Naam.
Asante sana. Labda kuna swali moja alikuuliza kukamata wengine kama mbadala wakati kabla ya kupokea simu ya David.
Aha. Sheria inasema kwamba naruhusika kisheria kumkamata mtu anayetuhumiwa kutenda kosa. Kwa hiyo huyu aliyetenda kosa kama hayupo, siruhusiwi kumkamata mtu mwingine badala yake. Huo utakuwa sio utawala wa sheria na si maadili ya afisa wa polisi.
Okay.
Lakini pia kuna mwananchi alizungumzia swala la swala la usalama barabarani. Ni eneo ambalo lina malalamiko mengi. Lengo mahususi la sheria ya usalama barabarani ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye anaendesha chombo cha moto anahakikisha kwamba hicho chombo kinakuwa salama. Kwa hiyo lengo la huyu askari barabarani ni kuhakikisha kwamba anakagua chombo chako kipo salama ili kuokoa maisha yako, abiria ndani ya chombo chako au watumiaji wengine barabara. Lakini sheria hiyo imempa huyu askari mamlaka ya kukupa adhabu, ipo kisheria pale pale.
Pale pale.
Kwa hiyo kama utaona kwamba askari huyu alifanya kitu ambacho kuridhika nacho, unaruhusiwa kwenda kwa kiongozi wake na kulalamika, kutoa malalamiko yako. Lakini hata katika vituo vya polisi, kama mwananchi ambaye amekamatwa isivyo halali na hakuridhika na ule utaratibu, basi akishafika kituo cha polisi amjulishe mkuu wa kituo, nimetiwa polisi, nimekamatwa, lakini afisa huyu alifanya 1 2 3 kuridhika nayo. Kwa hiyo huyu mkuu wa kituo cha polisi kwa taratibu zilizopo ndani ya jeshi la polisi atazitumia kumwajibisha huyu askari. Kwa hiyo ni watu wananchi wetu wasiwasi kuhusu hayo.
Asante. Labda ndugu yangu Masinga, kuna haja sasa ya kuwa na somo la haki na wajibu kwenye mitaala yetu ya elimu, yani baadaye kwamba mtoto anakuwa anajua kwa sababu yani unajua toka huku chini unajua kabisa kwamba nikija utenda kosa hii na haki na kitu kama hiki, kuna haja wewe unaiona hiyo? Na labda unahisi kama ipo, kwa nini?
Ipo haja kubwa sana. Mimi nikiwa kama wakili na mchungaji na kuhakikishia kabisa kwamba tukitaka kuwa na taifa imara zaidi miaka 200 100 ijayo, tuendelee kuwa na Tanzania inayoendelea kusifika kwa amani, utulivu na maendeleo. Tufundishe watoto, tuwaingizie mentality ya kwamba huwezi ukadai haki tu, baba nisomeshe, nisomeshe academy, baba nisomeshe, lakini baba unarudi mtoto hakupokei, Baba unarudi, mtoto hakusalimii, baba viatu hawezi kukusaidia kung'arisha, una mbuzi una kuku pale hafungulii, hajui, anataka tu umletee zawadi kutoka mjini, umletee vitu vizuri, Christmas, siku ya Idi el-Fitri, umnunulie kanzu nzuri, vitu vizuri, lakini hajui kama mtoto wajibu wake. Tuna haja huo mtaala na viongozi ambao labda wanasikiliza, wanatazama kipindi hiki, viongozi wa kidini, niombe tu kwamba kule makanisani na misikitini tunakutana nao sana. Tusipokuwa na hata huu mtaala huu kuakomodate kwenye taasisi za kidini, wajibu vijana wetu, watoto wetu wafundishe wajibu na haki, wajibu na hakuna haki bila kuwa na wajibu. Na tukishakuwa na watu, watoto wetu, vijana wetu wanajua haki na wajibu, tutakuwa na taifa vizuri. Kwa sababu miaka ya katikati hapa kabla ya JKT haijarudi, tuliona maandamano kwenye vyuo vikuu. Niliwahi kuzungumza siku moja, ilikuwa ni radio One. Niliwahi kuwa na mjadala huu miaka 2004, 2003, 2004, 2000 mpaka 2008. Migomo ililindima sana vyuo vikuu vya Tanzania kwa sababu wale vijana tumetoka, tulikuwa tumetoka form 1, tumeenda form 6, tumetoka kule tumeenda chuo kikuu, hatujapita jeshi, hatujua uzalendo ni nini, haki ni nini, wajibu ni nini, tumekwenda LLB mwaka wa kwanza, maandamano. Kila weekend kunji, kama hela bodi ya mkopo hajatoa kunji, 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 migomo, migomo. Kumbe tulikuwa tumekosa kitu fulani. Baada ya JKT kurudi sasa, watoto wanaomaliza form 6 wanakwenda JKT kidogo miezi miwili mitatu, wanaenda chuo kikuu. Tumeona sasa baada ya JKT kurudi walau imesaidia, hakuna migomo isiyokuwa na sababu. Ukiona sasa hivi chuo kikuu kuna mgomo, yaani kuna mgomo kabisa chuo kikuu, wasomi wanaendesha mgomo, ujue huo una maslahi mapana kitaifa, lakini kweli ni kwamba haipo. Kwa hiyo mtaala wa haki na wajibu sio tu kwenye mashule ya sekondari na primary, lakini natoa rai kwamba hata viongozi wa kidini kwenye makanisa na misikiti tufundishe, kwenye madrasa tufundishe vijana, watoto wetu, vijana wetu haki na wajibu kama Mtanzania. Asante.
Asante. Labda nikija kwako ndugu yangu Mapunda, nafasi ya jeshi la polisi ni ipi kwa raia?
Naam.
Tunataka ule undugu ambao upo, yani raia wasiogope polisi, polisi wawe wema kwa raia na kusisitiza utawala wa sheria. Ikoje hapa kwenye dakika hizi tunasema?
Labda niseme kwamba kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa watu ambao nimekutana nao au katika nchi ambazo nimezitembelea, hakuna jeshi la polisi lenye uungwana kama jeshi la polisi Tanzania. Kwa mtu ambaye amefika nchi nyingine za jirani, anza kalithibitisha hilo. Jambo la msingi la kusisitiza wananchi wetu ni kwamba lazima tuwe wazalendo. Uzalendo ni pamoja na kuwa raia mwema. Kwa mimi napokataa kufanya uhalifu na kuwa mwema kwa jirani yangu, kwa jukumu la kila mwananchi, jukumu la kila Mtanzania kukataa uhalifu. Na anapoona uhalifu umetendeka, basi onyesha uzalendo, nenda kituo cha polisi, toa taarifa. Lakini pia sheria inaruhusu mwananchi binafsi kukamata. Kama ndugu Tembo umemwona mtu anafanya uhalifu mbele yako, sheria inakuruhusu mkamate, mfikishe kituo cha polisi, taratibu nyingine za sheria zitaendelea. Kwa msisitizo wangu ni kwamba kila mwananchi mahala alipo akatae kufanya uhalifu. Uhalifu haulipi.
Safi kabisa, kila mwananchi akatae kufanya uhalifu, uhalifu haulipi. Wakati unaelekea ukingoni, Masinga, wanasema kuna msemo unasema ukikutana na jumbe mpe shida yako. Wewe ni wakili, una kampuni, unaweza kutumia fursa ITV labda ukataja namba zako za simu kwa watu ambao watahitaji labda wakutumie kama utapenda, lakini na ofisi iko wapi labda.
Ndio.
Hii tunasema tunatoa nafasi pia, si tumefaidika na wewe na wewe pia ufaidike na ITV.
Amina. Pamoja na kwamba kanuni za mawakili haziruhusi kutangaza, kwa nia njema tu, for good faith, in good faith, nitataja namba zangu kwa ajili ya watu ambao watataka kunitafuta.
Naam. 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 Sawa.
Ni 0756 0756 444 619. Tuko Dar es Salaam, Dodoma na mkoa wa Manyara, Kiteto.
Asante sana wewe mtazamaji wa ITV ambaye ulianza nasi na sasa unamaliza nasi kwenye kipindi hiki cha MezaHuru. Leo tulikuwa na mada inasema haki za mtuhumiwa. Lakini mwanzo wa kipindi wakati tumeanza, yamkini yawezekana kuna lugha ilitumika ambayo si nzuri kusikika kwenye masikio ama si kawaida kuisikia hadharani, pasi kuivisha nguo. Basi tunaomba radhi kwa niaba ya waandaji wa kipindi hiki, tunaomba radhi kwa yoyote.
Yote ambaye alikwazika na lugha hiyo ambayo ilisikika mwanzo wa kipindi. Mimi naitwa Sande Temba, lakini sikuwa peke yangu kwenye MezaHuru. Tulimwalika James Mapunda, yeye ni mrakibu msaidizi wa polisi kutoka ofisi ya RPC Kinondoni, lakini pia tulimwalika mchungaji Gabriel Masinga, wakili kutoka VAM Advocate, na mwisho ameacha namba yake ya simu. Basi endelea kuiangalia ITV, lakini kesho pia tuna MezaHuru nyingine na mada nyingine. Alamsiki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
MezaHuru, kipindi kinachozungumzia masuala moto moto yanayogusa jamii. Mada ijayo.
Ngumi za kulipwa.
Unakaribishwa kushiriki katika MezaHuru kwa kupiga simu zetu za ITV na pia kwa kutoa maoni yako kupitia mitandao ya kijamii. Usipitwe na MezaHuru Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri mubashara kutoka studio za ITV.
MezaHuru inapatikana mubashara kupitia Facebook at ITV Tanzania na YouTube ITV Tanzania.
Marudio ya kipindi hiki utayapata saa 11:30 jioni katika kituo chako cha Capital TV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Mr. Matiko, vipi tena na leo? Nilikwambia mimi huko unapoagiza magari yako ni changamoto sana. Kwa nini leo usiamue na kujiunga na SBT Japan?
Oh.
SBT Japan wapatikana Posta, mtaa wa Samora, jengo la NHC.
Au tembelea tovuti yetu www.sbtjapan.com.
Habari zenu watoto wenzetu mnaotutazama kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Ni siku nyingine tena tunakutana tena katika kipindi mkipendacho cha Mazingira Club. Kipindi hiki tutaenda kuona watoto wenzetu, wanafunzi wenzetu jinsi wakiwa wanafanya usafi wa mazingira yanayowazunguka. Utakuwa na mimi rafiki yako Mami Athumani, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu.
Kwa majina naitwa Hassan Suleiman.
Karibuni.
Kwa majina naitwa Mohamed Kibenga, ni mwanafunzi kutoka shule ya msingi St. Lawrence Citizens Nursery and Primary School. Mimi pamoja na kundi langu tunatokea katika kitengo kinachohusiana na mambo ya mazingira, kwa Kiingereza tunaita Environment Department. Kabla ya yote, tungependa kujuzana na kueleweshana kuhusiana na jambo au maana ya mazingira. Mazingira inaweza tukasema kwamba ni kila kitu ambacho kinatuzunguka. Vitu mbalimbali vinavyotuzunguka tunasema kwamba ni mazingira, ambayo Tukileta kwenye lugha ya Kiingereza inaitwa environment. Mazingira yana umuhimu mkubwa katika maisha ya binadamu. Baadhi ya umuhimu wa mazingira ni kwamba mazingira yetu haya yanatusaidia katika vitu tunavyovifanya katika maisha mbalimbali. Kwa mfano, bila mazingira tusingekuwa na sehemu ya